counselor come up and talk about his or her experience.
Basi tunaweza kupata counselor moja anaweza kuja na akuje kueleza sawasawa na experience yake.
Jambo.
Hello.
Majina wanaita Clement Kibangula.
I'm called Clement Kibangula.
Mbele ya kukutana na mafundisho ya kanuni tatu, nilipitia vipindi vigumu sana kwa maisha Nakivale.
Before I come to the sharing of Three Principles, there are many challenges happen in my life in Nakivale.
Nilikosa furaha,
I had no peace.
nikakuwa mtu wa huzuni,
I had a lot of bitterness in my heart.
nikakuwa mtu wa manunguniko na masikitiko wakati yote,
I used to complain about my life every day.
Na ile hali ile ikanipitisha ku vipindi ya kukunywa pombe ya ajabu,
Then I decided to start drinking too much.
Na ikanipa ugonjwa ya estomac, nikaanja kunywa kila siku dawa ya kushukisha aside kwa roho yangu.
And I become sick. My stomach got a problem. And then now the condition was to drink every day in order to reduce my pains.
Kakia kutana na mafundisho ya kanuni tatu 2023,
But when I met with Harry in 2023,
nikaanja kurudisha furaha,
I started gaining my happiness little by little.
nikaanja kwa kujisamea mi peke
I knew how to forgive myself.
na nikaanja samea wenzangu paske sikuwa naweza kusamea mtu.
And also, I learned how to forgive others because I could not do it before.
Sasa na mimi nakuwa kutere kufundisha watu kanuni tatu kupitia mafundisho ya walimu wetu wa mingi tunakutana na bao kupitia mwalimu mkubwa Ali anatukonektaka wakati yote na walimu wengine banye banabainvitaka.
When the program of counselors started, I enjoyed it. I joined the group. Harry was teaching us, or he teaches us every Monday, every Sunday.
Na wakatuonesha namuna tunapasha vile kutembelea wengine na kuonesha gisi wanapasha kubadilika kati ya maisha yabo na kurudisha furaha ndani yabo na kujiona watu wa maana.
We learned so many things when Harry was sharing, and that has motivated us also to start reaching other friends who are still suffering with the same issue of alcohol.
Mambo mtu mwenyewe anakunywa alcohol wakati yote anaona kaza ana tena uwezo, ana tena nguvu ya kupiganisha maisha yake jinsi ilivyo.
For sure, all the people who drink alcohol, in their heart, they think that they are broken. They think that they are nothing in their lives.
Nashukuru tena kwa mwalimu wetu mkubwa Ali kutuletea vitabu ya aina na aina.
But I also thank Harry for documents. He sent us a lot of books which are helping us also to reach our goal.
Na kutuletea maprincipe ine munane ya kurudisha watu kati ya njia mzuri, uhusiano mzuri na Mungu.
And also when he shared with us about the some chapters about the 8 points, it has really helped us very much in the field because we understood something important about thoughts.
Na mie peke nilikuwa mtu nilikuwa pakala rangi nyeusi ndani ya maisha yangu, kama ningekuwa kuile hali ya zamani, kama naisha kufa na kufa.
For sure, I used to paint black color in my mind. And because of that, I could have died for a long time ago.
Na tunaomba tena walimu wetu waendelee kutufundisha gisi tuendelee vile kuongeza ile mafundisho kati ya communauté yetu na kupima kuokoa watu wengine kati ya hali mbaya ya kutumia pombe.
But through the sharing of Three Principles, I got my understanding. I got my healing. And also, I'm ready to support my friends who are still in darkness to recover themselves.
Tunatia nguvu yetu kati ya mafundisho ya kanuni tatu. Namwona mwalimu wetu Harry alijitolea na walimu wengine.
We try to teach what we understand. We try to teach what we know. And we try to teach what we were taught with our teachers.
Na si vile tunajitolea kufundisha watu kanuni tatu wajisikie watu wa maana na kujipenda na kujisamea, jinsi wapeleke tena maisha yao mbele.
I'm sharing to so many people in my village. I'm trying to teach them how they can love themselves and to go back home because they are lost.
Tunakutana na changamoto mingi, kukosa swati vyombo ya kazi na kupata moyen de communication ya kupréparer watu kati ya jinsi ya kuwatembelea kwenda kuwafundisha na wajisikie mzuri.
But a big challenge we are having as counselors is communication, because our groups are in two different places, different locations. There is need of a cell phone to be connected together when Harry or other teachers are sharing. But if we get cell phones and the data, that will make our work to be easier, that we can join all of us maybe on one sharing from different locations if we have data and the cell phones.
Asante sana.
Thank you so much.
Thank you. I want everyone to realize that all of these programs, all are within the last 6 months. I know it sounds like years and years of work, but the spirit moves very quickly when the student is ready to hear, and very slowly when the student is not ready to hear.
Nilipenda kuambia kwamba hizo zote programu ambazo tunazungumzia hapa tumezianza hii mwaka tu, hii miezi 6, programu mingi zimeendelea kabisa, na mnapaswa kujua kwamba kila kitu kinakuwa facile kama wanafunzi wako tayari kupokea mafundisho, na kila kitu kinakuwa kigumu kama watu ambao unaowafundisha hawajali kupokea ile mafundisho.
And we have many happiness programs as well besides alcohol.
Na baada ya mafundisho ya alcohol au ulevi, tuko na mafundisho ingine ambayo iko inafundisha watu kwa ajili ya kuwa na furaha.
And as Dr. Bill Pettit said, happiness groups and alcohol healing groups are all about happiness.
Kama vile Dr. Petit Billy anakuwaka anaongea kila siku, anasemaka ya kwamba kila kitu kinaanzia na furaha. Nisaidie hii haicharge tena inakuwa rouge.
Before we get to the New Goma Happiness Group, I want one more alcohol. We have a alcohol healing and support group in New Congo. What is you different is they are not, it is a support group where they are all helping each other. So we have the pastors teaching about alcohol and God, God and alcohol, actually, and we have the counselors teaching about God, thought, and healing.
Mbele ilikuwa.
And then we have the support group where they teach themselves together and then go out to their community and share that. So from the New Congo group, can we have one person share if possible? I do not know where you are even in this group.
Tuko na kundi ingine ambayo tunatumika nayo, hiyo kundi inakuwa pale New Congo, na vile vile nayo mtu mmoja atakuja kuongea. Here is group.
Vile Kanefu,
My name is Neville Kanef.
niko pale village ya New Congo.
I come from New Congo village where we have an alcohol group.
Alors tuko wale kikundi ya kuoneshana na kufundishana gisi ya ile kinywaji na madhara yenyeko ndani ya manyumba na kati ya maisha na kati ya santé.
In our sharing in the New Congo, we have learned something very important. We have learned What makes someone to drink too much is because of too much thinking.
Alors, kwa hiyo ni kutusaidia pamoja na Mungu kwa wakati nye tuko kwa ile nani bale bakuwa na kunywa kunywa sana, kunakuwa upungufu ya bakunywaji benye ile banaujisha kile biashara banafanya kile business ya malofu ya pombe pale inakuwa sa vile wa uadui.
We have understood that a lot of stress makes someone to drink every time. Mafundisho kanefu.
Kwa ajili sasa ya hii mafundisho, kwa ajili ya mafundisho kwa kweli, je, mafundisho Imetusaidia sana juu ya ile msamaha, ile upendo na ile hekima.
Kusaidia nini? Umesoma nini? For sure, the sharing of Three Principles has helped us very much because I've understood about forgiveness, I've understood about love, and also I have understood something which is very important. I have a wisdom in me.
Kwani niko na batoto ba ndugu yangu be niko nabo banakunywa kunywa alors, ila wakati nilianza kuanza kufata hii mafundisho niko na pili na baonesha polepole bila kubapika fimbo, lakini niko na baonesha polepole polepole, na nilikuwa tafuta nijitenge nabo sana, lakini kulingana na hii mafundisho nasema upendo, msamaha, hekima, alors inabidi niko napeleka tu polepole kusudi nibakie nabo tena mzuri hata ile nini yabo.
I have discovered that wisdom is within me, but only my thinking would make me not to understand if I have wisdom. And since I've discovered my wisdom, I'm helping my family. I'm helping my nephews because I have nephews in my home, and most of them, they were all spoiled by the drinking of alcohol. By the time I got my wisdom, my wisdom is helping them now to teach them how they can come back home and to stop being lost through their wrong use of thoughts.
Asante, ni vya mingi lakini polepole kusudi tuendelea kuingia kwa hii mafundisho itusaidie na Mungu atubariki sie wote.
I have a lot to share, but let me end from here because of the time.